E bwana, ugomvi unapotokea always waga unakuja na matokeo mawili au zile impact ambazo zinakuwa zinaonekana, basi waga zinakuwa ni impact mbili. I mean kwamba inakuwa upande wa chanya na upande wa hasi. Kwa kile kitu ambacho unakuwa unakifanya obvious kinakuwa kina matokeo mawili, na mwisho wa siku kinaweza kikaleta pia madhara ambayo ni makubwa sana, yakawa yana faida, lakini pia yanaweza kawa pia yana hasara, kutokana na kwamba kwa wakati huo unakuwa unafanya maamuzi ukiwa upo katika high temper, umepanic, na kila mmoja ana uwezo wa kuongea vitu ambavyo anakuwa ameviobserve kwa mwenzie kwa before ya ule ugomvi, na mwisho wa siku anaweza akavilopoka akaviongea na vikaleta madhara makubwa sana, na haswa haswa kwa maisha ya ma celebrities wengi ambao wamekuwa wakiishi, kwa sababu pindi ambapo mwenzio akifunguka mengi sana kuhusiana na wewe, basi anakuwa amefungua mlango wa watu wengi kuweza kujua lifestyle yako ilivyo, au kuweza kujua weakness yako, kuweza kujua kila kitu ambacho uko nacho, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unapoteza ile dira ambayo ulikuwa unaitegemea kuweza kuipata kwa muda mrefu, na mwisho wa siku unashindwa kufikia ile peak au goal ambayo unakuwa nayo ulitarget kwa kipindi cha muda mrefu. So hichi ni kitu ambacho of course kimeweza kutokea kwa macelebrity wengi sana, lakini for this time around imeweza kutokea kwa celebrity ambaye wamekuwa wakiingia katika quarrels sana kwa kipindi cha muda mrefu, na hata juzi tu basi wametoka katika mgogoro ambao ni mkubwa sana, nikimzungumzia Zuchu na Mange Kimambi, ambao hawa bana ugomvi kwao basi ni part of life, yani ni kama ni eneo la maisha, kwamba wasipogombana basi maisha yao hayawezi kwenda, na hii ni kwa sababu tu kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuwa anachafua na kumwongelea vibaya sana Zuchu. So obvious Zuchu anakuwa yupo katika mazingira ambayo ni magumu, ambayo of course anakuwa anamshawishi kuweza kuingia katika ugomvi mkubwa, na mwisho wa siku madhara yake pia yanakuwa ni mabaya zaidi, kwa sababu msimu ambao tunaelekea right now basi ni msimu ambao of course ngoma zinaenda kudrop nyingi sana, na tayari tumeshaanza kuona machupa akiwa yanaliliziwa na wasanii tofauti tofauti, kama Marioo ameshaachia Hakuna Matata. So hivi vyote kwamba kuonesha kuwa kwamba mziki sasa umeshafunguliwa baada ya kuwepo kuna break kubwa sana ambayo ilikuwepo hapa takriban mwezi na kidogo, kutokana na mifungo ambayo ilikuwa inaendelea kwa pande zote kwa Wakristo na Waislamu. So tulikuwa tuna respect that na wasanii walikuwa na respect that, na this time around baada ya kuisha, basi wasanii wanarudi katika ile trending yao ya kuendelea kutoa mziki mzuri ili tuendelee kupata burudani na kuendelea ku vibe na mziki mzuri ambao unakuwa umetayarishwa. So obvious kwa wakati kama huu basi artist anakuwa yuko katika attention kubwa sana ya kuhakikisha kwamba ana capture attention ya mafans wake ili waendelee kusikiliza mziki ambao anakuwa na uproduce siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, imekuwa ni ngoma ngumu sana au bato ngumu sana kuweza kuitenganisha kati ya bato ya Mange Kimambi na Zuchu, kwa sababu hawa ni watu ambao wapo katika nani tofauti fulani hivi, lakini wamekuwa wakifocus katika kitu kimoja ambacho kinaendelea kufanya kila mmoja anakuwa katika upande wake, na ndio maana Mange Kimambi anakuwa anapenda sana kuita kwamba hii inaitwa win-win situation, kwamba yeye akikuposti katika page yake basi uta make headline for this time, lakini pia watu wengi wataendelea kukufuatilia kwa ukubwa zaidi, na mwisho wa siku pia utapata endorsement na deal mbalimbali, na yeye pia kwa kuwa akikuposti wewe, akikutumia kama content, akienda kukuweka katika app yake ya Mange Kimambi app, basi watu watalipia pale kuweza kuona details zako ambazo ameweza kuzipublish, au kama ni kuhusiana na connection, kuhusiana na kitu chochote, basi atalipiwa pale, watu watalipia pesa na mwisho wa siku atatengeneza pia naye maokoto. So hii ni win-win situation kwake, lakini pia na kwako kuendelea kukufanya uendelee kukaa kwenye trending, kwa sababu kwa mwanamuziki au celebrity, ili uendelee kutengeneza pesa nyingi sana, unahitajika uwe unakaa midomoni kwa watu mara kwa mara, ili unapozidi kukaa midomoni kwa watu mara kwa mara, basi deals nazo zinakuwa zinasogea, na mwisho wa siku baraka nyingi zinazidi kufungulika na kupata maokoto mengi sana. So hichi ni kitu ambacho of course kinakuwa kina impact ambayo ni kubwa, na pia kinakuwa kina impact ambayo inaharibu kabisa, na ndio maana ugomvi wao ambao ulikuwa unatokea bwana umeweza kumfanya pia Zuchu naye kuweza Kuwa kama underdog fulani hivi kwa Mange Kimambi, anakuwa anafia na kumwogopa sana, lakini pia kuna namna sometimes inakuwaga ni wanatengeneza pia hata kiki za kuweza kupromote ngoma ambazo zinakuwa zinakuja, kwa sababu this time around ni time ambayo ngoma nyingi zitakuwa zinaangushwa, so watu wanatafuta namna ya kuweza kuliteka soko na kuteka attention ya watu ili waendelee kusikiliza mziki wao ambao wanakuwa wana produce. So moja kati ya ways ambazo wanakuwa wanazitumia za kucapture attention basi ni kuwatumia watu kama akina Mange Kimambi ambao wamekuwa wakiwa na cloud kubwa na wanajua kutengeneza headlines ambazo of course zinaweza zika capture attention kubwa sana. That's why tukaona Mange Kimambi bwana akasema kwamba mtaani huko bwana Diamond Platnumz na Zuchu wameweza kuchafua hali ya hewa, akiwa anamaanisha kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo linakuja hapa mbeleni na linawahusu Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu hawa bwana wanaenda kufanya kila kitu kinaenda kuvurugika kwa ukubwa zaidi. So hii yote ni tricky sometimes ambazo artist wanakuwa wanazitumia kwa Mange Kimambi ili kuweza kucapture attention ya fan base yao ambayo wanaitarget au market yao ambao wanakuwa wanaitarget. So sometimes vitu vinakuwa kama hivyo, lakini kwa Zuchu hajaweza kuonesha kwamba kuna business yoyote ambayo ameweza kubargain na Mange Kimambi katika namna moja au nyingine, ila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ni kwamba tu ni masuala ya kwamba wao bwana wameingia katika quarrels ambayo hii bwana inaendelea kusababisha pia kamgogoro fulani kakubwa kaendelee kutokea hapa katikati, na kamemuinua pia Diamond Platnumz huko aliko na kuweza kutoa neno, kwa sababu ni mtu ambaye akitajwa Zuchu basi obvious na yeye anaweza kuhusishwa hapo hapo kutokana na kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, lakini pia wamekuwa na mwingiliano mkubwa kutokana pia Zuchu yupo katika record label yake ya Wasafi Record Label na yeye pia ndo mkurugenzi humo ndani, so obvious kuna asilimia kubwa sana pindi ambapo unamwongelea Zuchu basi utamwongelea Diamond Platnumz, na unapomwongelea Diamond Platnumz basi utaweza kumwongelea Zuchu kwa namna moja au nyingine, na ndivyo ambavyo interrogation yao inazidi kuwa kubwa sana, na Mondi hajachoka na ameweza kutoa neno na kufunguka mengi mazito zaidi ambayo of course yameweza kuwashangaza mashabiki wengi sana haswa wa music na fan base ya Mange Kimambi na Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana Diamond Platnumz bwana ameweza kuchukizwa na vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea ambavyo of course vimekuwa vikishusha sana thamani ya brand ya Zuchu, lakini pia hata ya kwake pia imekuwa ikihusishwa na kushuka kwa kiasi fulani, na hichi ni kitu ambacho of course amekuwa akikipinga kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu haamini katika kitu kama hicho, ila anaamini katika product kali au mziki mzuri ambao anakuwa anatengeneza ndio ambao unaweza kuletea fan base ambayo ni kubwa sana. So pindi ambapo anakuwa anaona vitu kama hivi vinakuwa vina happen, vinakuwa vinamchukua kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya pia aweze kuona kwamba kuna namna labda aliweza kupunguza ule ukali wake wa kuweza kushout sometimes, kuweza kuwaambia watu ukweli kwamba this time around haihitajiki kuweza kuongelea kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia anakujua kabisa kwamba ni ngumu sana kuweza kumzuia mwanadamu kuongea, kwa sababu kila mmoja ana mdomo wake na ana uhuru wa kuongea kitu chochote ambacho anakitaka, japokuwa kitakiwi kuvuka mipaka. So obvious kukuongelea kumtaja Diamond Platnumz inakuwa ina impact positive, sometimes ina impact negative, kwamba kuna impact ambayo sometimes ni kwamba unaendelea kumfanya endelee kusikika kwa watu, aendelee kuwa mdomoni kwa watu, lakini sometimes pia unamchafua kwa kiasi kikubwa sana, na Mondi amepitia mishale mingi sana, so kwa hili ameona bora atoe maneno na kuweza kumpa makavi yake Mange Kimambi kwamba amekuwa anajua kwamba amekuwa akipokea some deals kutoka kwa watu wengine ili kumwandarate yeye na Zuchu ili sometimes mziki wao uweze kushuka kwa kiasi fulani, lakini kulingana na strategy ambayo anatumia Mange Kimambi, basi na yeye pia amekuwa akiwa na mbinu na strategies nyingine ambazo zinamfanikisha aweze kupingana na Mange Kimambi katika namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.